Ndio mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV wanasema kwamba kila chenye mwanzo basi hakitakosa kuwa na mwisho. Hiyo ndo nukuu yangu ambayo nakuachia kwa siku ya leo. Mimi naitwa Latifa Nafi, niko na Albert Mringo, Mpenja TV tunazungumza michezo, na leo nazungumza michezo na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Young Africans, anaitwa Ally Kamwe. Niko naye hapa kwa ajili ya kufahamu mengi mara baada ya kupoteza mchezo kwa mara ya kwanza baada ya michezo 49. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri za K4A Security, mabingwa hawa walinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Johnson Traders. Wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo kile cha Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanauza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na habari nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo. Unapotimiza hiyo pesa, unachukua mzigo wako, unaenda kuanza ujenzi. Johnson Traders hawana mbambamba. Nizungumze sasa na meneja wa habari, kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Tumefahamu hiyo, nikupe pole ya kupoteza mchezo wa kwanza baada ya unbeaten 49.
Hapana, sioni kama kuna sababu ya kunipa pole kwa sababu sisi Young Africans tunajivunia sana rekodi ambayo tumeiweka. Kucheza michezo 49 kama ambavyo vyombo vikubwa vya habari vimeripoti si jambo dogo. Kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki tumekuwa timu ya kwanza kuweka hiyo rekodi, lakini kwenye Afrika tumeshika nafasi ya tatu kwa timu ambazo zimecheza mechi nyingi za ligi bila kupoteza. Kwa hiyo sisi tuko proud sana na wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, tuko proud na viongozi wetu kuhakikisha wametutengenezea historia ambayo itaishi vizazi na vizazi. Sioni kama kuna timu nyingine inaweza kuja kufikia rekodi, na sisemi kwamba haiwezekani, lakini nikiangalia uhalisia kama ambavyo unaona kwenye Premier League toka Arsenal watengeneze mwaka 2004, imepita miaka na miaka hapo, hakuna timu tena imeweza kutengeneza. Kwa maana yake unatambua ugumu na uzito wa rekodi yenyewe. Kwa hiyo sisi tuko proud, na kizuri zaidi tumepoteza mchezo kwenye wakati sahihi. Binafsi nilikuwa naamini hivyo kwa sababu tupata mchezo bado tupo kileleni na tuna kiporo, na ule mchezo una maana unatukumbusha kwamba ambao tulikuwa tunashiriki ni mchezo wa mpira wa miguu ambao una matokeo matatu: kufungwa, sare na kupoteza. Ukiwa unakwenda na run ya muda mrefu bila kupoteza, unaweza ukajisahau wakati mwingine ukasema labda hauchezi mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sometimes kwenye football unahitaji hiyo kengele kwenye kichwa chako kukumbushwa kwamba this is football. Lazima concentration iwe juu, mjiandae hivi, mjiandae hivi, na sometimes unaweza kupoteza kutokana na factor tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tumetoa pongezi zetu za dhati kwa Ihefu, na bahati mbaya sana vyombo vya habari vya Tanzania hamjawatendea haki Ihefu. Yes, na understand kwamba unbeaten ya Yanga kusimamishwa ni tukio kubwa, ni story kubwa, lakini the way mnairipoti kinafiki, yani hamuiripoti ambavyo inatakiwa iripotie, kwa sababu ukiripoti professional kabisa lazima utapeleka credit kwa Ihefu, kwa sababu wanaingia kwenye rekodi ya kuwa timu ya kwanza ambayo ndio ilimaliza unbeaten ya Yanga. Lakini sasa vyombo vingi vya habari vimeripoti kinafiki, yani kimajungu. Mtu ana nimepitia mimi jana posti nyingi, nimefuatilia mijadala, nobody anakumbuka kumention Ihefu kwamba wameingia pia kwenye hiyo rekodi. Nobody anakumbuka kutoa credit kwa Ihefu kwamba wameifunga timu ambayo imecheza michezo 49. Everyone anajaribu kumock Yanga, sijui hiki, sijui hiki, sijui hiki. Vyombo vya habari ambavyo unategemea vyenyewe ndio vingesaidia kupush agenda positive ya ligi, tupandishe thamani ya ligi yetu, tuonyeshe kwamba Al Ahly walikuwa na 43, Young Africans wamevuka wako na 49, lakini imekuwa tofauti. So ni Tanzania, si jambo jipya. Kwa hiyo sisi tumepokea vizuri, lakini sisi kama taasisi mliona kuanzia kwa benchi la ufundi, viongozi, mashabiki wetu, tulitoa heshima kwa Ihefu, wamecheza vizuri na walistahili kupata alama tatu na wameingia kwenye rekodi. Kama ambavyo unaona sasa hivi ukizungumza unbeaten ya Arsenal michezo 49, mchezo wa 50 utamtaja Man United. Yaani kwa nini walikwama? Kuna Man United. Kwa nini tulikwama Yanga? Hata miaka 20 ikipita, 30 ikipita, atakumbukwa Ihefu, atakumbukwa Leni Kisu, atakumbukwa Never Tigere. That story ndio inatakiwa iimbwe kwa sababu inafanya ile club na wao kupata value, kuona kwamba wametumia nguvu zao kumaliza hiyo rekodi.
Lakini imekuwa tofauti kwenye vyombo vya habari, yani imeripotiwa kimajuu majuu. Wewe fuatilia posti zote za waandishi, wachambuzi, ukifuatilia utaona ni wachache sana ambao wamekumbuka kutoa credit kwa Ihefu. Wengi wamepost au wameandika kwa lengo la kumoko, kutoa kebehi, kutoa kejeli kwa Young Africans. Ni kama na wao sasa walikuwa wanaumia na hiyo rekodi, which is very bad professional, lakini labda pengine ndio tamaduni ya football yetu, ndio culture yetu, ndio maana umeona yani watu ambao ulitegemea watoe taarifa vizuri kurudisha credit kwa Ihefu ndio hao ambao wamekuwa wakimock watu. Na hata ukifuatilia hata jana kwenye commentary ya mchezo wetu na Ihefu ulikuwa unasikia kabisa yani mtangazaji alikuwa excited, ameshindwa kabisa ku control feelings zake. Alikuwa excited yani mechi imemalizika. Yes, labda ni tukio kubwa, yes, unbeaten imesimamishwa. Ni tukio kubwa, lakini lazima uwe na mipaka, unajua kwa sasa iko excited na lile jambo.
Uzuri pia amejibu kupitia Mpenja TV.
Alijibu pia eh? Yes, sijasikia amejibu nini, lakini nafikiri ana yule ni mtu mkongwe kwenye fani. Mimi ninachokihisi ni ile excitement ilimchukua sana. Kwa hiyo akajikuta yani tukio kubwa analielezea, kwa hiyo akajikuta amefanya narration ambayo haikuwa na usahihi kwa mimi ninavyoamini. Kwa kama naye amezungumza na amehisi labda kuna mahala ameteleza, basi sisi hatuna tatizo lolote.
Tunaweza tukaisikiliza pia kupitia Instagram. Unaweza tukaangalia.
Ambayo amehojiwa. Achana. Sisi mimi nimesikiliza mechi yote, nimeangalia mechi yote na nilivyosikiliza tu nikasema no, leo brother hapa hayuko sawa, hayuko sawa. Yaani sasa nikaelewa kwa sababu unajua ni tukio kubwa, yes, watu walikuwa wanasubiri kama inaweza ikatokea siku moja. Sasa ikishatokea hiyo kwa mtu mwenye experience, na ingekuwa mwaka robo unaelewa, mwaka robo unajua experience na unajitafuta, ingekuwa mwaka robo Ayubu Hinjo sio Mzinga, unaelewa vijana wajitafuta. Kwa hiyo matukio makubwa kama yale wakikutana nayo pengine yanawashake, lakini kwa mkongwe yule nikawa na vipi tena, mbona mmepitiliza, unaelewa eh? Lakini ndio hivyo, ndio kazi zetu. Kwa hiyo sometimes kuna errors za kibinadamu zinatokea, professional mtu unajirekebisha. Unajua kazi za sanaa hizi sometimes sio utakuwa perfect 100%. Ziko nyakati unaweza ukakosea, pengine kwa kutokujua tu, ukajikuta umeenda nini. Yes, kwa hiyo mimi nimepokea vizuri matokeo ya jana, ila nilitamani kuona watu wakiandika zaidi, wakisifu zaidi Ihefu kuliko kuimoku Young Africans. Na imeenda mbali, unajua, yani nimeshtuka, yani Ihefu jana kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi hii, Ihefu wamekuwa na maafisa habari watano kwa pamoja. Yani timu ya Ihefu imekuwa na maafisa habari watano kwa pamoja ambao walifanya kazi ya kuisema Yanga.
Unamaanisha nini?
Maafisa habari watano waliungana. Afisa habari wa yule wa dakika 120 yule, afisa afu na yule mkuu mwenye kipara na mtoto wake, msaidizi wake.
Mwenyekiti nani?
Yule afisa habari yule dakika nyingi yule mjui, ana kipara yule, naye alikuwa afisa habari wa Ihefu kwa muda. Kuna yule mtoto wake naye ambaye ameletwa pale chini dogo dogo yule, naye akawa afisa habari wa Ihefu. Afu kuna afisa habari wa Ihefu mwenyewe, afu akawepo yule bwana Peter Andrew, akawepo na yule bwana wa kupotea na naye akarudi ghafla. Yaani unajua amerudi na yule bwana ukitaka kujua alipania, alipiga picha muda mrefu sana zile, akawa anashindwa kuziposti. Kanunua t-shirt yake mpya na kiatu, basi akatafuta taposti lini hizi picha hizi. Basi yangu kufungwa ndo kabidi. Mbona kaposti mfululizo picha zake pale. Kwa mara ya kwanza, hebu imagine unapiga picha zako, si ndio? Kapost picha mfululizo wa nguo zile zile mara mbili. Yaani zile nguo alizinunua, sasa akapiga picha. Taposti lini? Matokeo kule hapati. Akiangalia kule mpira timu yake inayocheza ni ushindi, ukishindwa anasema alhamdulillah, muhimu point 3. Sasa unawezaje kutamba? Kile pakichezwa kule kwake ndio hicho anakisema. Alhamdulillah, kikubwa point 3 kamaliza. Lakini nimeshangaa jana baada ya mechi ya nani, katoka na nguo zake mpya na viatu vipya kaposti. Posti nyingi. Yaani Ihefu wenyewe walioshinda wana post chache za matokeo kuliko yule bwana. Ana posti 6 akielezea Ihefu. 6 amepost posti 6 mfululizo. Kwa hiyo ndio football. Alafu kingine cha kushtua tena jana, Masio tena nao wakawa sehemu ya mashabiki wa Ihefu. Kwa tumeangalia na imetupa picha kwamba sisi tulikuwa tunajua kuna watu wanaumia na hii unbeaten, lakini wallahi tulikuwa hatujui kwamba wanaumia kwenye kiwango kile.
Yaani jana ndo nimeona kwamba kumbe watu walikuwa wanaumia kwenye kiwango hiki. Kiwango cha mtu yupo Qatar lakini akili ipo Dar es Salaam. Kiwango cha mtu yuko Dar es Salaam akili iko Mbalali. Yani ilikuwa kiwango hicho, unaelewa? Azam FC leo kwenye peji yao wanapost, yani wanapost namna wanamposti, unaelewa sijui. Yani baada ya kuposti habari zao mechi inayofuatia, lakini na wao wanapost sherehe ya Tigere kuifunga Yanga.
Wanasema mchezaji wao.
Ndio sherehe wanasherehekea.
Usemaje, ukiacha pia tu kuposti hizo sherehe mbalimbali, tumeona picha yako wewe ya zamani na Never Tigere.
Wametoa ile picha yangu kipindi hicho mimi ni mwandishi tu kawaida. Na mimi toka mwanzo nilikuwa nasema Tigere namkubali. Sema kwa sababu tunacheza EF watu wanamuona mchezaji wa kawaida, lakini Tigere ni one of the best. Alivyokuwa Azam kila mtu alikuwa anaona quality yake. Kwa mimi kama mwandishi sometimes nakuwa fans na wachezaji na wakubali kutana nao tupige picha. Nimwambia bwana Tigere tupige picha, kumbe bwana Zaka aliitunza. Imagine mimi si picha sina, aliitunza Zaka bana. Aliitunza, akanipiga picha akaitunza, akasema ipo siku tu. Ndio ujue watu walikuwa wameumia kiasi. Yaani watu kumbe walikuwa na mafolder imeandikwa unbeaten kwenye simu zao, folder unbeaten. Wamelihifadhi. Kwa wana picha kibao, wana video kibao. Walikuwa wanaomba Mungu itatokea lini Yanga afungwe tuzipost. Kwa hiyo jana Mwenyezi Mungu ameweka baraka zake, tumefungwa. Basi ndo folder limefunguliwa lile. Sasa mwenye picha yangu ya zamani kaweka, mwenye free kick ya Tigere akiwa na hii kaweka, wale wengine walikuwa na clip kwa harusi ya Babu Chiko ameoa sio mwezi gani, clip ikahifadhiwa, akazipostiki unajua. Wakahifadhi yani. Kwa hiyo ilivyotokea tumefuka, kila mtu akafungua lile folder. Kwa hiyo tumeona ukubwa wa maumivu ambayo tuliyasababisha kwa watu. Tumeona jana, tumeona kiwango kile, na niwaambie poleni sana kwa maumivu ambayo mlikuwa mnayapitia kwa mwaka huu wote. Sasa hii ni assignment kwenu, kwa ambaye anaweza atengeneze naye rekodi yake unbeaten. Sio unacheza michezo mingine mitatu minne ngome inakuwa ngumu, tengeneze unbeaten.
Sawa, moja ya vitu pia ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni yale maneno ambayo uliwahi kuyazungumza, ulisema na nukuu kwamba moja ya michezo ambayo unaihofia sana ni dhidi ya Ihefu pamoja na Kagera Sugar. Na jana baada ya kupoteza watu wengi wameonekana kuitumia klipu kusema kwamba uliona ama ulitabiri mapema sana. Nini ambacho ulikichungulia kuelekea mchezo wa Ihefu lakini pia uliposema Kagera Sugar?
Mimi nilitazama vitu vitatu wakati naelekea kucheza mchezo na EF. Sio issue ya utabiri, ni issue ya kujua tu mpira. Na hii ndio tofauti. Unajua Yanga tuna viongozi ambao wanajua football. Ndio maana tunaelewa situation zinavyoendelea. Si ni tofauti na timu nyingine. Sio issue ya utabiri, ni issue ya kuunderstand football na uhalisia wake. Vitu vitatu nimekuambia nitazama. Cha kwanza, kuna fatigue kubwa kwa wachezaji wetu. Mchoko. Kwa maana ya ratiba kuwa imebana, kwa hiyo wanacheza back to back sana. Kwa hiyo kuna fatigue. Kisayansi mwili wa mwanadamu hauwezi ukarespond the way ratiba inavyokwenda na mazingira ambayo tuko nayo. Kuna issue hapa ya injury. Wachezaji wetu kama unawafuatilia vizuri, ni vile wanaamua kuipambania Young Africans, lakini they are not fit 100%. Ukimwangalia Mayele performance ya mechi ya Ihefu, utagundua huyu jamaa hayuko sawa mahala. Anavyo sprint, unamuona kuna namna anashika mwili wake, hakimbii kufunguka. Sio, unanielewa eh? Ulikuwa unaona kuna kitu hakiko sawa. Ukimwangalia Sure Boy, ukimwangalia Aucho, ni watu ambao wanacheza kwa sababu wanaipenda Yanga. They are fighting kwa sababu ya logo yetu ya Yanga. Wanataka mashabiki wafurahi. Kwa hiyo wana risk hata katika zile injury ambazo wangeweza kuomba kupumzika, lakini wana risk wacheze ili mashabiki wapate furaha. La pili, kitendo cha Ihefu kukataa kucheza mechi Sokoine, mechi ikachezwe Mbarali, technically ilikuonyesha hawa watu wamefocus kupata alama tatu. Timu nyingine zikipata opportunity ya kucheza na timu kubwa either Simba au Yanga, zinatafuta uwanja ambao unapokea mashabiki wengi, wanatia gate collection kubwa, maana viingilio, alafu mwisho wa siku wanachukua hela zao. Unanielewa? Na ndio hata ile kauli ya ndugu yangu Kigelegele na trend, lakini watu wamekata tu kwa ajili tu ya kumchafua na kuchafua club. Alichokimaanisha Kigelegele ndio hichi ambacho mimi nakizungumza kwamba Ihefu walitaka mechi ichezwe pale pale Mbarali ambako hakuna crowd kubwa inayokwenda pale. That's why viingilio viliwekwa 10,000 mzunguko, 20,000 VIP. Maanake ni kwamba walijua wanakuja watu wachache. Lakini sisi target yetu sio kupata hela nyingi za viingilio, sio tupane point 3. Rudi kaangalie Ihefu safari yao ya championship kuja ligi kuu.
Idadi ya point walizovuna kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo ni uwanja wanaojua, wanajua A na Z ya uwanja ule. Kwa hiyo kitendo cha kucheza pale kilikuonyesha opponent anacheza naye he's more serious kwenye kutafuta alama tatu kuliko kufikiria gate collection. Unanielewa? La tatu ni quality ya Ihefu. Fikirini Bakari ni mmoja ya goalkeeper mzuri kweli kweli. Hajapataga tu platform. Mzuri kweli kweli. Yaani mimi kwa Tanzania, hii ni opinion yangu, kwa Tanzania ukimuondoa Diarra kwenye quality ya kucheza na mguu, sio mikono, goalkeeper ambaye anaweza akachezesha timu kwa hata build up mkija na pressing anaweza akacheza. Fikirini Bakari sijaona. Yule ni goalkeeper mzuri kweli kweli. Yaani yeye Fikirini kwenye kucheza hivi. Wewe angalia jana Mayele kila akifanya press, alikuwa abutu yule bwana. Bwana mdogo abutu anachukua anaanza na Onditi. Umeelewa? Hichi ni kitu ambacho Fikirini kutoka yuko African Sport yuko nacho, lakini watu hawakunotice kwamba Fikirini ana hiyo quality, lakini mzuri sana kwenye kucheza na miguu. Kucheza yani kucheza vikono unavyoona Diarra vile akipewa, mnaweza mkafanya timu ikafanya build up na watu watatu tu nyuma na mkatoka. Ni quality ya goalkeeper kwenye kucheza, sio kudaka. Kwenye kudaka anazidiwa na watu wengi sana. Kwenye kudaka anazidiwa, wapo kina Msheri hawa, kina Aishi wanamzidi kwenye kudaka. Wengi wapo. Lakini kwenye footwork Fikirini yuko vizuri mno, vizuri mno kwenye foot. Na imagine amecheza ile jana kwenye uwanja namna ile, lakini footwork yake una notice kwamba jamaa anajua. Kwa sababu hizi timu nyingi ndogo zinapata shida ikicheza na timu kubwa. Once inafanywa pressing, watu hawapo comfortable kucheza mpira mguuni. Hawapo comfortable kabisa. Wanabutua, mkubwa anakunywa, mashambulizi yanazidi. Lakini wale wapo comfortable, ngoma inakuja, mtu anaweka chini anacheza. Kwa hiyo inajikuta wakiwa wanacheza vile mnapata moja. Uliona kuna wakati kama timu yetu ilikuwa inakatika, ni kwa sababu ya quality ya bwana kwenye kucheza. Sasa yule Onditi, one of the best kid kwenye mpira wetu. Ni vile tu yuko Ihefu watu wa Mwimbi. Lakini Onditi ni one of the best. Yaani mimi Onditi na Kevin naweka katika level moja. Nation. Naweka katika level moja. Yaani Onditi na Nation ni one of the best kid ambao tuko nao kwenye mpira wetu. Mwangalie Rafael Daudi Lot. Lini aliwahi kuwa mchezaji mbaya? Wewe unamwona anapotea tu kwa sababu ya consistency, lakini hajawahi kuwa mchezaji mbaya. Njoo kwa Niva Tigere, Mahundi au kina Kibaya, hawakuwa wachezaji wabaya. Kilichotokea ni kwamba walikuwa na msimu mwanzo mbaya na timu yao ilikuwa haijapata chemistry kwa maana ya mwalimu kuiunganisha vizuri. Kwa hiyo nikawaambia watu wale Ihefu vile wanavyocheza na quality yao, kuna siku itakuja wataunga. Sisi wote hatujui siku ni lini, lakini kuna siku wataunga na watashangaza watu. Bahati mbaya siku imetokea kwetu. Sababu uliona performance yao na Azam, ile performance yao na Makolo hapo, uliona performance yao. Kwa hiyo ulikuwa una sense hawa watu watakuja kuunga siku moja. Tulikuwa hiombeiwe kwetu, lakini kwa watu wa mpira ulikuwa unaona hii timu itakuja kuunga siku moja. Wameunga, kwa hiyo tumepata matokeo, kwa hiyo tuwapongeze. Kwa hiyo haikuwa issue ya utabiri, ilikuwa ni issue ya kuunderstand football na mazingira yake.
Sawa.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!